Nisema nipite kuangalia hii mahabusu ya watoto. Mahabusu za watoto ziko chini ya Wizara hii ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, na katika baadhi ya mikoa ambayo nimetembelea, nimekuwa najenga utamaduni wa kutembelea vituo vyetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na leo nisema nipite kuangalia hii mahabusu ya watoto. Mahabusu za watoto ziko chini ya Wizara hii ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, na katika baadhi ya mikoa ambayo nimetembelea, nimekuwa najenga utamaduni wa kutembelea vituo vyetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mahabusu za watoto. Nimeshatembelea ya Moshi, ya Kilimanjaro kule, na nimeshaenda ya Tanga. Kwa hiyo bado sijafika hiyo ya Mbeya na huko Mtwara ambapo nimesema haijafunguliwa. Na lengo ni kuja kuangalia tu hali ya utoaji wa huduma na kwa lakini kuangalia wale watoto tuliokuwa nao hapa wanapata huduma gani. Kwanza niwapongeze sana, nimeridhika sana na kile ambacho nimekiona. Nimeridhika kwamba matunzo ya watoto yako vizuri. Na kama mna kumbukumbu nilipokuwa pale, nyinyi mmeniambia, lakini na mimi nilikuwa nahoji maswali. Ndio staili yangu. Nilitaka ni compare kile mlichokuwa mnaniambia mimi na kile ambacho wao wataniambia. Kwa hiyo nimeverify, nimeona kwamba zile haki za msingi za watoto kupata elimu na chakula wanavipata. Hongereni sana. Ningependa kuona hayo yanafanyika. Lakini kubwa ya msisitizo, hawa ni watoto ambao wako mahabusu, wamekinzana na sheria, na ndio maana tuko hapa. Hawezi wakafungwa katika mahabusu za kiraia ama mahabusu tulizokuwa nazo kwa sababu wako chini ya miaka 18, lakini wamefanya uhalifu, wana makosa ya jinai na ni makosa mengine ni makubwa sana ambayo hutarajii kwamba mtoto katika umri huu anaweza akayafanya. Kwa hiyo si salama kwake kukaa mahabusu ya wakubwa, na kwake sio salama yeye kurudi mtaani. Kwa hiyo sasa tuna mambo mawili ambayo lazima tuyaweke vizuri kuhakikisha kwamba wanarudi katika mlengo ulikuwa sahihi, kwa sababu hapa wako njia panda. Aidha waje warudi kuwa raia wema baada ya mashauri yao kukamilika, au kurudi katika mazingira ya uhalifu kutegemeana na mashauri yao yatakapokuwa yamekamilika. Sisi kama taifa ama serikali tunafikiri kwamba ni vizuri tukawajenga vizuri ili waweze kurudi katika mlengo sahihi katika jamii. Wengi ni vijana wadogo sana hili eneo. Lakini la pili, pamoja na mafunzo ambayo wanaendelea kuyapata elimu ya darasani ambayo tungependa kuyasisitiza, tuendelee kuimarisha mafunzo kwa vitendo, kwa sababu wengi hapa sasa wameshatoka katika ule mfumo rasmi wa mafunzo. Ni lazima tuhakikishe kwamba wanapata ujuzi mbadala ambao watawasaidia huku wakitoka waweze kuwa na kitu ambacho wanaweza kukifanya. Sasa nimeliona hili kwamba bado hatujajipanga vizuri. Niambia kulikuwa kuna cherehani sasa na hazitumiki kwa sasa hivi, lakini ni jambo ambalo nalichukua kwenda kulifanyia kazi ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na vitu mbadala. Sio wote lazima waende kushona, lakini kuna vitu vingine, kazi za mikono, kazi za nini ambazo wanaweza kuzifanya, inaweza kikasaidia mahabusu yetu kujenerate hata hela ndogo ndogo kwa ajili ya uendeshaji, ikiwa ni pamoja na matumizi ya bustani. Hili bustani nisingependa kuona baada ya miezi mitatu kuanzia sasa tunaagiza mboga. Vitu vidogo vidogo, maji tunayo, vijana wa kufanya kazi wapo, mchicha mchicha, karoti karoti hizi, nyanya, vitunguu, tulime sisi wenyewe. Sasa vitusaidie na sisi kuendesha na kupunguza gharama nyingine kwa serikali. Lakini nimeona kwamba bado nako kuna changamoto ya vifaa vya michezo. Sio lazima tuwe na uwanja wa mpira hapa, lakini kuna michezo ambayo watoto hao wanaweza kapewa wakaweza kuwasaidia hata kuwajenga kiakili. Hili ni jambo ambalo na sisi tutalichukua, tutaongea ndani ya serikali, lakini hata kuwatafuta wadau ambao wanaweza kadonate michezo. Kuna board games nyingi tu, draft, mabao, vitu vingine, Monopoly, ni vitu kama ambavyo wanaweza watoto wakavitumia katika kuwajenga, na vitabu vya kusoma. Tuwaengeje watoto wasome vitabu. Nimezunguka zunguka sikuona vitabu kama viko kwa wingi sana. Sasa hivi navyo tuwajenge utamaduni wa kujisomea, kusoma vitabu vya kiada na vile vingine vya Ya ziada. Hivi vinaweza, kuna watu wanafanya donations za vitabu vingi tu. Kwa hiyo na hili sasa nadhani sisi kama kituo tuweze kufuatilia, na mimi nitajaribu kuwasapoti tuweze kupata baadhi ya vitabu kwa ajili ya vitabu vya kiada na ziada watoto hao waweze kusoma. Changamoto zenu nimezisikia za kiutumishi, hii naondoka nayo, hizo zote nachukua, masuala ya usafiri, changamoto za furniture na vitu vingine ambavyo nimeviona hivi, naomba nivichukue kwa sababu na mimi ndio imefika, nimeona. Sasa na mimi nitakuwa balozi wenu kwenda kuwasemea kwenye changamoto za wenzangu. Lakini mwisho tu nataka niwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Mnafanya kazi ngumu, ni kazi ngumu, lakini kwa yale ambayo nimeona mimi nimeridhika kwa kweli. Kwa hiyo niwatake tuendelee kwa moyo huo, lakini muendelee vile vile kuhakikisha kwamba na nyinyi mnakuwa na mchango mkubwa katika kuwarekebisha hawa vijana kitabia wakati haya mashauri yao yanaendelea, ili nao basi hata watakapokuja kutoka huko mbele ya safari, basi wawe katika misingi na maadili mema.